Vijana wangu, Mungu awabariki. Aliyesema na ninyi awe pamoja nanyi. Na ninajua kuna kitu kitawafuatilia kama vile vitu ambavyo vinanifuatilia, lakini baba yangu atakuwa pamoja nanyi. Ila naomba msimshawishi mtu wa aina yote, wala msimpigie simu. Aliye na makusudi naye Mungu atakuja na atakuja. Umenielewa? Na tufanye kazi ya Mungu kama Mungu anavyotaka. Sio kana kwamba mikutano haipo, kana kwamba kwa sababu sijui namna gani, mikutano iko pale pale. Nisema sasa nitafanyia kwa hali ya jinsi gani mkutano huu? Na vitambulisho. Watumishi wengi wamekimbia waliposema wamemfukuza, wamekimbia kunitafuta na vitambulisho, tunakupa hiki. Mwingine nakupa hiki, mwingine nakupa hiki. Nimesema ngoja kwanza niangalie. Nimesema ngoja kwanza niangalie. Mungu ni mwema lakini. Na wananiombea, ukiona wanakuja ujuage wanakuombea. Amina. Nimshukuru Mungu pia kwa waliojiunga pamoja nasi leo ambao walikuwa wageni. Nawaambia wawe wa kwanza kupata baraka za maisha na uwepesi. Siku ya kwanza tu. Ni maana leo siku ya kwanza. Alafu napata watu tuko pamoja na ninyi, tutajiunga pamoja na ninyi. Wewe unafikiri mchezo? Sio mchezo. Sio mchezo. Naweza kusema nani amewahubiria? Sawa. Hata Yohana alishangaa. Yuko peke yake kula anakula asali, anakula na nzige, yuko peke yake nyikani. Lakini bado watu walimfuata. Alishtuka sema ni nani aliyewapa hii taarifa? Wanasema Mungu awatie nguvu. Amen. Hebu soma ile Mwanzo sasa. Mwanzo wamekuja kama jinsi walivyo. Amina. Ngoja niwaambie kitu ambacho kimo ndani ya moyo wangu na niliwaambia na kwamba ninyi ambao mpo hapa lazima kazi ianze na upya. Tuko pamoja? Na upya ndio huu. Asiwepo mhitaji yoyote katika grupu lenu hili. Kama umeona na suruali moja, lazima muhakikishe mmenunulia suruali mbili. Ninachosema hiki lazima, yani tukisema tu hapa nilivyowaona hapa, tukichanga elfu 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 zinaweza zikanunulika hata suruali tatu, elfu tu. Kwa hiyo hapa tunaanza, asiwepo mhitaji yoyote kwamba sijui hana kazi, sijui anaonekana ni masikini, sijui amefanya nini. Masikini anamleta Mungu kwa ajili ya daraja letu kufika katika ufalme wa Mungu. Maka atasema asante kwa sababu, oh, glory to God. Hey!
Siku ya leo nafikiri kwamba Jumapili iliyopita tulikuwa pamoja. Kitu ambacho kilikuwa kinaendelea tulikuwa pamoja. Masikitiko yenu Mungu ndiyo majibu yake. Unajua sehemu zingine unaweza ukakaa lakini usiwe na amani kwa sababu nakijua kinachoendelea. Maana ni kama miaka miwili au mitatu hamkuwa na amani ya kwamba sijui itakuwaje. Haya ndiyo majibu ya Mungu ambayo alitaka kuyafanya. Tuendelee kumwomba Mungu kwa sababu kama kweli ana makusudi yake kwa eneo hili. Kuna mtumishi wa Mungu anasema kwamba hayo ni maono ya kwamba hapa patakuwepo na ghorofa. Hayo yote ni maono. Yawezekana ndio Mungu mwenyewe amemtumia aseme. Na Yale ambayo mlikuwa mnasubiria kusema kwamba itakuweje, itakuweje, lakini mwaka huu mwezi wa 4 huu Mungu, haya ndiyo majibu. Ninafurahi sana na nina furaha mno. Ninajua kwamba Mungu ataendelea kutenda na wote tutakuwa tunazidi kuwa na furaha zaidi. Tusiachane, tuwe pamoja. Kila ambacho kinahitajika tuambizane. Watumishi wa Mungu wamesema kwamba tushikamane wakati wowote. Mzee wangu mchungaji, Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana. Mnamtia moyo mzee wangu hapa. Mimi namuita mzee wangu, lakini anasema yeye ni mimi ni mdogo wake. Sawa, yote ni sahihi, lakini baba tunasema baba, maana wakati wote anayetulisha neno la Mungu tunamuita baba. Kwa baba huyu ndio tumemfuata. Mtumishi wa Mungu akaongea hapa akasema kwamba mimi pale ambapo atatua baba mguu na mimi nitakuwepo. Nakushukuru sana mzee wangu, mtumishi wa Mungu. Wote wabariki Mungu. Mungu awape nguvu. Mungu awajaze roho ya upendo. Upendane. Kupendana kwenu ndio matunda mazuri yanaonekana kwa ajili ya upendo. Asante sana mzee.
Tutishiki na maneno. Ukinyamaza watasema, ukisema watasema. Fanya lililo kusudi la Mungu ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa kweli ninamshangaa Mungu jinsi alivyo mwema. Ninamshangaa Mungu kuona umati huu. Kama baba mnakumbuka alivyosema, amesema nisingewaona ninyi ningesema nitulie nyumbani, nisifanye jambo lolote, nisitafute hata sehemu ya kuabudu. Lakini ninyi mmenisababisha nitafute sehemu kwamba tukamwabudu wapi Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe, kwa faraja zako, kwa kila hali, kwa kufika kwako. Wengine wamekuja na familia zao. Mungu awabariki. Bwana watunze. Bwana wakumbuke katika utumishi wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameongea watumishi wa Mungu, wamesema kwamba ukiona wokovu wako hauna misukosuko, ujiulize, ujue kwamba basi sijambeba Kristo. Lakini ukimbeba Kristo hakika utapita. Lakini katika kupita bado unatakiwa kusimama kumwangalia huyu aliyekuita, aliyekutoa kwenye matope, aliyekuonyesha njia, aliyekuonyesha mwanga. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu awabariki. Bwana endelee kuwakumbuka kanisa la Bwana. Pia nitoe shukrani kwa Mungu, amefanya mambo makubwa kutoka kwetu kufika sehemu hii. Bwana amefanya mambo makubwa, amesema na watu wake. Nikasema ha, kumbe Mungu ni mpango wako. Kwa kweli nimeshangaa, nimesema ha, kumbe Mungu ni mpango wako. Umeamua. Ni Mungu ameamua. Muda wote Wanyakyusa wanasema tuifigisie hapa na pale. Hata ungepita kwenye magumu tuifigisie itoro. Lakini umefika wakati Bwana amesema ebu ondoka.
Iwe. Nashindwa nianzie wapi, niishie wapi. Nimefurahi kuwaona wote. Hakika mmesuza roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mmesuza roho yangu. Sasa hivi imesuzika. Niko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Usiogope. Hii ndio kazi ya Mungu. Hii ndio kazi Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kamserereko, hiyo sio kazi ya kamserereko. Unapoona unapanda milima, ndipo unapojua kwamba uko kazini mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kutia moyo. Tunaanza kwa nguvu mpya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mimi sio mgeni. Kwa wageni, mimi naitwa Emma Ritiko Sia Mwandemele. Leo nitakuwa nanyi siku ya leo. Hongereni kwa huduma mpya, Mungu awatie nguvu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi niliyesimama mbele yenu sio mgeni, ni mwenyeji. Japo ni kitambo sana sijajapo, ila ni mwenyeji. Kwa majina naitwa Ana Lwitiko Osia. Nimeona Jumapili ya leo tuungane pamoja. Mungu awatie nguvu. Kila mmoja afanye kazi kama mtumishi alivyoongea kwamba huenda kuna sehemu tulitegea. Kwa hiyo Mungu ametuleta hapa, kila mmoja yani atafanya kazi kwa kadri Mungu atakapomwezesha. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kufika mahali hapa. Nimeokoka, nampenda Yesu. Pia mimi sio mgeni, kwa majina naitwa Agnes Lwitiko. Leo nimeona nishiriki nanyi.